Nafasi yangu ya pili, nafasi yangu ya kwanza ilikuwa ya Hyper White.
Hyper White, Wiper Production.
Lakini kwamba baadhi ya vitu tofauti ikaweza kwamba tuishie njiani, lakini nadhani kwamba Masifa Entertainment mpaka shughuli imekubalika kwenye uongozi, kila kitu, nasema kwamba nitaipambania na itafika inapotaka kufika. Na kingine, ndugu zangu, nataka tu kidogo niongee na nyie ili mnielewe na muelewe Masifa Entertainment labda ni kitu gani.
Oh yeah.
Masifa Entertainment, ukisikia kwanza entertainment, nadhani kwa ndugu zangu wasanii wengi ni wasanii, tunaelewa entertainment ni nini. Entertainment ni kitu cha kusapoti ambacho kina kwamba kinaweza kachukua kitu chako wewe msanii kikakipeleka kwenye nafasi au kukitangaza zaidi tofauti na hapa kwetu. Ndio entertainment kwa uelewa wangu mimi. Lakini kingine kikubwa nachotaka kuonyesha wasanii, unaweza ukatengeneza kazi zako.
Oh yeah.
Nitatoa mfano mdogo kwa ngoma ya Baby Polisi ya Yeye Madi na Natha Boy. Ile ilikuwa kazi kubwa, lakini kutana kwamba na uongozi ambao alikuwa nao na wanunuaji wa kazi za wasanii hawakuutendea haki, kazi haikufika kwenye nafasi ambayo kwamba sisi tulikuwa tunataka ifike. Ngoma iliishia hapa kwetu, kafika kwa ndugu zetu, lakini ngoma kama zile tukizisupport zinaweza kafika na Bebe kafika. Kwa nafasi ya Masifa Entertainment, najua kwamba kwa ndugu yangu msanii usivunjike moyo. Sasa hivi nafasi imekuja tena kubwa. Hizi nafasi tulikuwa tunaziona kwa kina ndugu zetu kina P-Boy, Afrolite. Mimi nilianza kuona ngoma zao kwenye Masifa Entertainment zamani, lakini ilikuwa haijafunguka wala kuonesha watu bana ni hili na hili. Lakini kwa leo sasa wameona waje tena wafunguke zaidi na zaidi. Wanafungukaje sasa? Ina maana wewe kama msanii unaweza kuandaa kazi yako ukasema kwamba bana, mimi nataka Masifa Entertainment isimamie kazi ya mimi kama Nyagomeni. Natoa kazi yangu kuanzia leo, lakini Masifa Entertainment ndio itakuwa na antimiliki ya kazi ya Nyagomeni. Kwa mfano, natoa kazi yangu mfano kama Vilombe, naweza nikaipost YouTube, lakini nikasema kwenye platform zingine Masifa Entertainment wachukue ile kazi waipeleke zaidi. Ndio pale tunapopewa nafasi bana, kazi yako ikoje? Wanasikiliza iko hivi iko hivi, unataka tufanyeje? Kwa hiyo ndugu yangu msanii, hii ni nafasi kubwa ya kujiingizia kipato. Mimi nilikuwa nashangaa sisi kazi zetu zinadownloadiwa YouTube, alafu zinapostiwa na nilikuwa naona kama inaandikwa Nyarugusu Music. Yule mtu hajaongea na msanii, hajafanya makubaliano yoyote, hakuna chochote. Unaona kazi yako tu imepostiwa tu bro, alafu watu wanapiga hela kupitia kazi yako, alafu wewe mwenyewe upo. Kikubwa nachokuomba wewe ndugu yangu msanii ambaye uko hapa, ambao upo, kwa sababu najua media zetu ziko hapa. Kikubwa nachokuomba, shirikiana na Masifa TV kabla hujaposti kazi yako. Yaani kabla kazi yako haijapanda, unaweza kupandisha YouTube alafu ukaja kwa Masifa TV, ukaja kuta kwamba hiyo kazi washai upload, washai post. Masifa TV ikichukua ile kazi yako haitokubali kwenda YouTube, kwenda kwenye zile platform zingine. Kwa kikubwa ni wewe kabla hujaposti kazi yako YouTube, unatakiwa kwanza uonane Masifa TV, Masifa Entertainment, wachukue kazi yako, waiupload kwenye update zingine, ili kwamba nafasi yako au kazi yako upate haki ya kazi yako. Sio kwamba tuone kazi yako imepostiwa Nyarugusu Music alafu hujapewa chochote. Kwa kikubwa ndugu zanguni, ningeomba nieleweshe wasanii hapo, kwa mimi ni msanii na ndio maana naongea kuhusu wasanii. Lakini kuna ndugu zangu waigizaji,
Check the message on screen now.
msiogope. Ndugu zangu waigizaji, msiogope kwamba nafasi imepatikana. Najua kwamba wengine tulikuwa tunaposti kazi tu, au unakaa na kazi unakuwa unaenda studio ipi unasambaza kwenye studio, hujaposti kazi lakini unasambaza kwenye studio. Achana nayo mambo ndugu yangu, andaa kazi yako, andaa story yako, tafuta Masifa Entertainment, wataposti kazi yako na utapata haki ya kazi yako. Ndugu zangu, mimi niseme kwamba hii ni jambo la kuja kuchangamsha sisi kama wasanii. Tutakuwa na vipengele zaidi vingi vingi vya kufanya. Kwa mimi nikiona nimefanya kazi yangu kubwa imeenda, alafu nimeingiza mkwanja mkononi, sio ule mkwanja kama unasubiria ulipo YouTube ufanye nini, hamna. Yaani hapa ni ukweli na uhakika. Kwa hiyo unaweza ukaleta kazi yako Masifa Entertainment ikakufanyia kazi. Niseme kwamba kwa nafasi yangu mimi kama Nyagomeni le captain, kwa mimi huwaga ni captain.
Okay.
Hata nikiwa nje ya uwanja lazima nitakuwa captain tu, nitakuwa na washauri, nitakuwa na wadishoni. Kikubwa ni hilo kwamba tujue kwamba sanaa yetu imefikia nafasi ambayo ni kubwa sana.
Oh yeah.
Mimi nikwambie tu Masifa Entertainment sio watu wajanja janja. Mpaka nikubali kuingia kwenye balozi wa Masifa Entertainment brother. Mimi nafikiri kuna ngoma ya kazi ya Tigers Egwabude. Egwabude iliwahi kupata kwenye vipengele vya kupambana na watu wa Kongo, wakina Bernard Sadibaba, tulikuwa tunagombania tuzo ya wimbo bora wa nyimbo zetu hizi za Kibembe. Nafikiri Egwabude toka namba 1, na kabla ya hapo tulikuwa tunafikiri tu ni utani.
Mimi kama mimi sikuwashawishi watu wakapiga kura, lakini baada ya hapo tulikuja kuletewa hela yetu, tukapewa hela yetu kwamba bana, mmeshinda, nyinyi ndio washindi. Kwa hiyo nikwambie tu ndugu yangu, hakuna mbambamba. Wewe toa tu nyimbo yako kwa upungufu, kama una kazi zako ziko ndani, kama una EP yako, unaandaa EP yako msanii. Sio tuweke nje, tuweke nafasi ambayo tuelewe bro, wakati Masifa Entertainment ipo. Kama huna kipato, tafuta Masifa Entertainment, itakupa kipato na utafanya shughuli yako itakuwa kubwa kubwa kubwa. Na kwa nafasi hii mimi kama msanii nitaiomba, na hii nitaongea baadhi kwa sababu na ndugu zangu wa Kongo wapate kujua. Nitaiomba Masifa Entertainment kwa sababu imesema inaandaa au inaweza ikakuandalia hata show. Mimi nitaomba Masifa Entertainment kwenye mwezi wa 7 kwenye malikizo waniandalie show ya kwenda Kongo. Sijawahi kuongea hii sehemu yoyote. Ningeomba Masifa Entertainment, ningeomba ndugu zangu mnisapoti kijana wenu kwenye safari ya kwenda Kongo, nisimamiwe na Masifa Entertainment, nikafanye show Kongo, tukapiga hela na sisi. Asanteni. Ningeomba wewe msanii, hii ni nafasi mdogo wangu, nafasi kubwa, nafasi kubwa. Nimeongea sana lakini niseme tu shukrani sana kwa Masifa Entertainment, Masifa TV kwa kuniamini mimi kama Nyagomeni, na nitafanya kazi kwa ufasaha. Asanteni sana.
Oh yeah.